Wa Mungu na hatimaye kumlea Padre Modestus. Nachukua nafasi hii pia kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyempa wito, zawadi ya wito wa upadre. Wito wa upadre ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na si sisi tulipenda tukawa, bali Mungu alituita. Tunamshukuru Padre Modestus mwenyewe kwa kuitikia wito, na mpaka leo tunamsindikiza hapa akiishi wito wake. Katika wasifu ambao mmeusoma hapa, mimi nilikuwa sina budi nisisimame hata kusimama, kwa sababu mmesema kila kitu. Nashukuru sana sana. Padre Modestus alipokea zawadi ya msalaba katika tendo la kushiriki mateso ya Kristo, kifo chake na ushindi wa ufufuko wake. Padre Modestus Masika hakutenganisha hilo. Ulimwengu wa leo haupendi kusikia mateso yakiwemo katika ukombozi, na hivi wanamtafuta Kristo asiye Kristo aliyetukomboa sisi. Msalaba ndiyo njia yetu. Ukitaka kupinga msalaba huwezi kwenda na Kristo. Anatufundisha Kristo pale alipomrudi Mtume Petro. Mtume Petro alipotoa jibu sahihi baada ya Bwana wetu Yesu Kristo kuwauliza mitume, watu wananiita mimi ni nani? Wengine walisema ni Nabii Elia, wengine hata mmoja wa manabii, pamoja wengine Yohane Mbatizaji. Basi walitoa majibu mbalimbali. Aliwageukia akasema, mimi ni nani kwenu nyinyi mitume? Wengine walikaa kimya. Petro kama ilivyo kawaida yake, wengine wanafikiri ni kimbelembele, lakini ni mpango wa Mungu. Akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Alipata zawadi kubwa ya kuwa yeye ndiye kiongozi wa mitume. Ametoa jibu sahihi. Lile jibu halikuwa lake, aliwaambia pale pale, sio lako, yani asije akafikiri kwa akili yake, amepewa. Kumbe kumtambua Kristo na kusema neno lake lazima tupewe kutoka kwake. Hilo ndio litakuwa jibu lake. Petro huyu huyu aliyepata mia kwa mia, Bwana wetu Yesu Kristo anapokaribia mateso aliwaambia, nitateswa, nitakufa, nitafufuka. Petro aliposikia kuteswa na kufa, akaanza kumvuta pembeni pembeni, usituaibishe, wewe ni mtu mkubwa, huwezi ukapitia njia. Jibu alilopata, rudi nyuma shetani, rudi nyuma Shetani, we siku hizo ungesema unampa siku 7 kusafisha. Na alirudi, tumwache atangulie. Baba Modestus alipokea hilo kuhakikisha anashiriki msalaba wa Yesu Kristo, mateso, kifo na ufufuko wake. Ni fumbo moja katika hatua hizi. Ndugu zangu wapendwa, ulimwengu wa leo umeacha haya, unaepa mateso. Na kila mmoja, nyinyi watu wa familia, ukiona mnaachana mnakataa mateso kabisa. Ukiona ndoa haiendi, familia haiendi, pale kitu cha yani, utaanza kulia, huyu si mwanamke yule niliyotarajia, huyu si mwanaume nilifikiri, kumbe kinyago. Mutavutana, mutavutana, lakini nini? Ananitesa, ananitesa. Padre, sisi katika maisha yetu wa kireli, askofu, padre, hivi hivi, ukiona unapata mateso usipomkabidhi Kristo, baadaye unaweza ukasema nina mchukue na upadiri wenu. Tena unasema wenu, si wa nani? Mtawa na maisha wako hivyo hivyo. Yaani ukiona unatoka, wewe jiulize tu, mateso, changamoto za mateso, matatizo katika wito wako unachukulia namna gani? Chukulia ni zawadi ya Mwenyezi Mungu, ushinde. Hapo utafika mbinguni. Watakatifu wengine walitengeneza hata misumari wakaweka kwenye vitanda vyao kwa sababu walikuta mateso yanapungua na hivi hawezi kufikia hatima hiyo. Ndugu zangu, Baba Modestus amekuwa ni wa hivyo. Alipopata mateso alichukua kama ndiyo sehemu ya Yesu Kristo na ni sehemu mojawapo ya kufikia pale panapotakiwa. Hakutaka kukimbia. Ulimwengu wa leo unakimbia, na hivyo maana unahalalisha uovu kuwa ndiyo mtindo wa maisha. Unatengeneza sheria za kimataifa na mataifa ili kuhalalisha uovu, na uovu kutengeneza ni haki ya binadamu, moja ya haki zake. Mchukuane kwa jinsia moja, shenzi kabisa. Yaani kila kitu kupindua ulimwengu, yale mema kuyaweka na Baba Modestus hakuwa hivyo. Hivi kila moja ni changamoto hapa tunapomsindikiza. Kwa hiyo siku ya leo tunaadhimisha tukio hilo, misa hii takatifu ya maziko yake, lakini tunaadhimisha sherehe ya utume wake uliotukuka katika kanisa, akashiriki kamilifu mateso, kifo na ufufuko wake. Tuzidi kumwombea ili kusudi siku moja awe kati ya wale wanaotuombea. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuzidishie imani. Tumsifu Yesu Kristo.